Shaka unazidi kutazama taarifa za KTN Leo. Karibu katika sehemu ya pili ya taarifa hizi ambapo Mahakama Kuu jijini Nairobi imeamuru bunge kuweka wazi hela zinazotumika kuandaa siku ya maombi ya kitaifa. Jaji Gregory Mutai kwenye kesi iliyowasilishwa na wakili Lempaa Suyianka iliamuru kwamba bunge linastahili kufuata matakwa ya katiba kuhusu haki ya kupata taarifa. Jeff Kirui na taarifa hiyo.
Bunge linapojiandaa kwa awamu ya 23 ya maombi ya kitaifa iliyoratibiwa siku ya Alhamisi wiki hii, Mahakama Kuu imeamuru bunge kutoa taarifa kwa siku 30 ya gharama ya kuandaa mkutano huu wa maombi kwa lugha ya namna inayoeleweka na mwananchi wa kawaida.
The respondents have not shown why it would be necessary to withhold such information or to provide it, or why they would not want to provide it in a manner that is accessible to lay Kenyans without accounting knowledge.
Kwenye kesi hiyo iliyowasilishwa na wakili Lempaa Suyianka, Jaji Gregory Mutai alisisitiza kuwa ni kinyume cha katiba kwa bunge kuweka taarifa hiyo kama siri, ikizingatiwa kuwa inatumia pesa za umma kuandaa mkutano huo wa maombi.
It is true, as submitted by the petitioner, that the Constitution of Kenya 2010 is a transformative compact with provisions that aid Kenyans in accessing information that helps them to hold the leaders accountable.
Hata hivyo, Jaji Soyinka alisusia kutangaza mkutano huo kuwa kinyume cha katiba baada ya kuafikia kwamba ombi hilo halikuwasilishwa kotini inavyostahili kisheria.
It is my view that submissions are not pleadings, and this has been stated by courts in a plethora of decisions. I must state that I'm required to determine issues that are pleaded by the parties and not to determine those that the petitioner ought to have pleaded. It was open for the petitioner at all times before judgment to apply to amend his pleadings.
Hafla ya kitaifa ya maombi ilianzishwa mwaka 2003 ikinuia kuwaleta pamoja viongozi nchini na kukuza uwiano na kuvunja mipaka ya kabila na mirengo ya siasa. Hata hivyo, muungano wa upinzani wamesusia mkutano huo.
But we also find it difficult to play pretense. Tuende tukae mahali na watu ambao, although that tradition is there, but there's so much hypocrisy.
Jeff Kirui, KTN.
Makundi ya umma na ya ushawishi kama